Na wewe pia uwekwe basi, tuwe wawili mimi na wewe tuwekwe.
Una mpango mzee umeweka, una dili kabisa.
Na usije tena kwangu hapa. Sitaki kukuona. Togani wewe? Mwangalie tena, usije tena kwangu hapa. Ingilia na maisha yangu kwa nini ba? Mwenyewe napenda na fall in love. Yankuja.
Twa mambo gani sasa hayo?
Funguo za nyumba yangu umetoa wapi?
Mimi sijafanya kitu kama hicho. Hebu jaribu kuniamini basi.
Huo mchezo ufanya kwa nyumba yangu, shida ni nini kwani mpaka unafanya mchezo katika nyumba yangu?
Twa, hebu nakuomba. Sawa, ni kweli mimi nilifanya hivyo, lakini nakuomba basi nisamee.
Kwa nini ufanye hivyo? Shida ni nini Poka?
Babangu mimi alikuwa mgonjwa na alikuwa hali mahututi kabisa. Kulikuwa kunahitajika pesa hospitali. Sasa mimi nikabidi nikaona wale jamaa wamekaa kibwegebwege, hawajakaa kama watu wa Mombasa. Nikasema basi acha niwachanue. Nilikuwa nawatia tu shule nawafundisha.
Hebu nisikilize. Shida uliokuwa nayo ndio unafanya mchezo kwa nyumba yangu. Kwa nini usinipigie simu nikakusaidia Poka? Mangapi nakusaidia wewe?
Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Sasa pale wewe pia una mahitaji yako na una familia yako. Sasa mimi mara kwa mara niwe nakuomba wewe pesa pia inakuwa si jambo zuri.
Hebu nisikilize. Shida huwa haipigi hodi. Ungenipigia simu kanieleza. Shida ya kila mmoja.
Basi nisamee kakangu.
Umenikosea sana.
Sawa, naomba unisamee, wewe ni rafiki yangu.
Tafadhali naomba hili swala usije ukarudia tena mchezo na nyumba yangu.
Hata mimi siwezi kurudia tena, ilikuwa tu bahati mbaya ile.
Tafadhali. Utakuja kunilaumu bana.
Nisamee tu kakangu.
Nimeshakusamehe.
Sasa ile siku uliniambia unanipenda. Sasa itakuwaje na mzee wako?
Hebu mtoe akilini mwako kwanza, maana yule mimi hana mpango kabisa. Na subiri tu siku zake za kufa mimi nimiliki kila kitu.
Yule ndo bwanako, lazima nimuogope.
Naweza kubabaisha yule mzee ukiangalia. Mimi nakwambia wacha na mzee wangu hana mpango yule sasa hivi. Mimi nakuahidi mimi nitaishi naye vizuri, nitakung'arisha ni ung'are zaidi ya hivi. Niamini.
Mimi niko na idea moja. Unaje yule mzee tukampeperusha? Namaanisha tukamangamiza. Naye tubaki tuinje mjengo na tule pesa.
Kwa hilo mimi siko tayari, samahani sana. Tafadhali yaani usifanye hivyo. Huyu jinsi sasa hivi tukimuole mzee, watu tunaamini naye pamoja. Sio watoto tuchukue vibaya.
Hakuna kitu kama hicho. Yule ni mzee, watu watajua amekufa tu na magonjwa yao, magonjwa ya kizee na story yake iishe.
Hivyo hujui sasa hivi kuna madaktari wakubwa kubwa, kuna kila aina za hospitali, atachekiwa kila kitu. Hata tukipelekwa na sisi tu tukapelekwa jela atasema nini? Maanake sasa hivi tutashikwa tu tukauze jela na penzi yetu akae jela. Na mimi nitaka tu yaani tuishi naye milele. Mimi kinachoniuma sana hapa ndani ya nyumba kuna wale wasichana wako, kwanza yule mwanafunzi yule mdogo mdogo sijui yasoma, sijui kwa class 6, class 5. Wampenda sana kuja naye hapa ndani.
Achana naye yule. Hata ile drama ya asubuhi si umeiona? Mimi nishafunga naye mchezo, nimemwambia asirudi tena.
Mimi yanuma sana sasa kuona kabisa, sasa kuona na mwanamke mwingine isipokuwa mimi upo. Si ndio?
Sawa basi.
Nakupenda wewe. Sasa.
Ni kweli. Tendani basi. Uje nitamani.
Nakutamani sana.
Wenzetu basi.
Baadaye sasa ndio kazi kazi.
Baadaye mzee wako atakuwa asharudi.
Ah, ana shida gani? Wewe niko namuogopa. Mimi nitatoroka toroka usiku usiku.
Kweli.
Habiba, haina haja mimi nikupotezee muda, au sio? Yaani hapa nina jambo la msingi sana nataka nikuelezee.
Ongea nisikie.
Kwa haiwezekani yule mzee yani kuishi maisha yale na yule Mwajuma. Mwajuma si mtu wa kumtumisha mzee. Mara anamfulisha nguo, mara kupiga deki, sijui nini, mpaka vyombo namuosesha yule mzee. Mimi si mind ujue, maana mimi ni mtoto wa kiume.
Sasa wewe anakuhusu nani?
Yaani husu si ni mzee wangu, wewe kwani ikuumi yule si babako?
Sasa si ni mahaba yao alipenda na mwenyewe, sasa acha atumike.
Mahaba gani wewe, acha ujinga bwana. Wewe una mahaba, mzee pia una mahaba. Ndio nini? Alafu mimi usiniamshe ujue wewe.
Masanga, Masanga.
Ujue nimepita asubuhi nimempata mzee pale kwa nje anafuafua vile vijinguo vya Mwajuma. Imeniuma sana ujue.
Ngoja, alivyokuwa akimpenda yule Mwajuma, si alikuwa na akili zake timamu? Tena paka akamsimamia mama akamwambia, mama, wewe mwanamke, mimi ni mke mdogo. Wewe ndio nani ndio kumsimamia wewe?
Ati mwambie achana huyu mwanamke.
Alafu yule mzee akianguka kama saizi, ujue ule mjengo tutaukosa.
Mimi ni mtoto wa kike anaolewa babu eh?
Kwa hiyo atakuniambia ukiolewa utaishi huko huko, utarudi hapa nyumbani.
Narudi kufanya nini kwani nitakuwa nashinda kuja nyumbani?
Manake yule chizi unayemwona amechizika, ukimfuata ukimuuliza nchizi, atakwambia yeye si chizi, wewe ndio chizi. Kwa hiyo nini, tumsaidie mzee.
Lakini kaka, niko na wazo.
Wazo gani?
Nafanya kwa raha zangu wala sigongwi. Nafanya kwa raha zangu wala sigongwi. Na nikigongwa takupa nyumba, takupa gari mpenzi.
Sasa wadeki vipi hivyo? Angalau ulivyomwaga kiasi changu maji.
Sina sana huku alafu malizie huku mpenzi la habibi eh?
Na udeki vizuri hapo.
Nafanya kwa raha zangu wala sigongwi. Na nikigongwa na nakupa gari, nakupa
Mpaka ndege. Baada ya jioni.
nzuri nzuri nzuri.
Wewe niliwaambia nini mwanzo kaza kupita pita, niliwaambia nini? Tumieni mlango huu. Niangalie mimi nakuongelesha, mwangalia mlango kuhusia nini? Wajifanya mbea, sasa unajua nakuchunguza vizuri, tabia zako si nzuri. Niliwaambia sasa kimtoto apite na hapa, manjeza varanda yangu chafu. Piteni kwa mlango wenu mchafu, mpita huko. Msema tu pua kanisa ndogo.
Pita pita pita.
Mume wangu mbona mwanamke unatafuta sana huyu?
Eh?
Ama umuoni wewe?
Eh? Namuona.
Na atolewe humu ndani.
Mtoe utoe.
Umbea tu ndio uliomweka hapa, ingia ndani huko.
Mtoe. Wewe ndio mwenye amri hapa. Nafanya kwa raha zangu wala siogongwi. Nafanya kwa raha zangu wala sigongwi. Ukinipa wewe.
Sasa dekije?
Eh? Wana kung'ara leo chini ya miguu hapa. Nafanya kwa raha zangu wala sigongwi.
Angalau nimwagia mpaka maji, lakini mbona uko hivyo?
Ah, basi pole. Inua miguu, inua miguu, inua miguu. Nafanya kwa raha zangu wala sigongwi.
Harakisha mimi za kutoka.
Na nikigongwa nakupa nini nini
Harakisha.
Ah.
Mume wangu harakisha, nataka unipikie. Ninaacha kama nini?
Shamaliza.
Umaliza hapa ndio umedeki. Hebu deki hapa vizuri.
Bado kidogo.
Na huko pia naona uchafu uchafu. Harakisha.
Ah, basi basi. Ah, shamaliza.
Pika basi sawa mume wangu.
Si nguo zeka nzifue.
Pika, nasikia njaa kutoka.
Mimi niko hapa kwa sababu yako wewe, eh?
Sio pika, angalia jinsi vile ulivyokaa. Ngambo na mbachanga.
Sawa, acha nipike basi au nifue nguo mwanzo.
Nakwambia mimi nina njaa, unisikizi wewe.
Sikia njaa sasa.
Huyu hajizuka vile. Harakisha!
Ah. Shamaliza.
Naona ni mbeu mpaka nije nimtimue.